Tunaona kwamba Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Taurati ya Nabii Musa Kutoka 31 na mstari ule wa 13 anasema ya kwamba mtazishika sabato zangu. Mungu anaonyesha ya kwamba ni za kwake, anauhakikishia ulimwengu na wanadamu wote ya kwamba sabato ni ya kwake. Mtazishika sabato zangu kwa kuwa ni takatifu. Na Mungu anadhihirisha kwamba sabato kumbe ni takatifu, imetengwa kwa makusudi ya ibada. Kwa hiyo tunaona moja kwa moja sabato inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kule tumeona dini ya Kiislamu mwanzilishi wake ni Mtume Muhammad, anasema dini yangu. Hapa Mungu anasema yeye ndiye Bwana wa sabato. Ukisoma katika Mathayo 12:8 Yesu anasema mimi ndimi Bwana wa sabato. Nabii Isa mwenyewe anakiri ya kwamba yeye ndiye Bwana wa sabato. Neno Bwana linamaanisha mmiliki. Kwa hiyo yeye ndiye muumbaji na mmiliki wa sabato. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kumbe siku ya ibada ya Mwenyezi Mungu ambayo Nabii Adamu alipewa na Mwenyezi Mungu ni siku ya sabato kwa mujibu wa maandiko.